Bwana, tuko na pasi milioni. Kwanza mambo vipi?
Bana, fresh fresh kabisa, yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha leo tumekutana wana Simba wote, tumejazana sana uwanjani kwa maagizo ya mwekezaji wetu na kapteni wetu na msemaji wetu Ahmed Ally Nicolaiza. Nashukuru tulichopata hichi hapa, wana Simba wote tunatoka leo tumefurahi. Na sisi kwenye mashindano ya kimataifa hapa Lupaso ni kuwaambia watu sisi Lupaso huwa hatunaga masiala hata kidogo. Nafikiri leo hata nyinyi wanahabari leo mmeona kwamba Simba, slogan yangu na kuambieni kwamba Simba sio kuku na Simba nyati, nafikiri wote mmeona leo.
Wanao leo wamepiga mpira mwingi sana. Tumzungumzie Profesa Osman Pepe Sakho ambaye leo amefunga bonge moja la goli. Kuna watu walifanyisha kama goli la Mayele vile.
Osman Sakho Pape Propela mashine amesababisha matatizo makubwa sana. Yule jamaa wa Azam alikuwa anachukua ile move ile pale, kaumia shingo, si imeteteleka. Wale Simba wenzetu walikuwa kule majumbani walikuwa wanaangalia kwenye mabanda banda umiza yale, nasikia asilimia kubwa wengine wameumia viuno, siku katika kuruka ruka kushangilia. Lile goli kwa kweli limeleta maafa makubwa sana. Sijai mimi tangu nimeanza kuangalia mpira, sijai kuona migoli tamu, goli zuri, goli professional, goli kama lile pale kaka, goli bonge la goli, bonge la goli, bonge la goli. Yani nimeenjoy, yani lile kweli nimekubali kweli lile goli linastahili tupate sisi wazee wa aeroplane kakaangu.
Leo mmecheza mpira mkubwa sana, lakini muona huu mpira hatukuwahi kuona kwenye ligi mpaka mmemaliza mzunguko wa kwanza, hamjawahi kufanya matusi haya, lakini leo mmeweza kuwafanya. Mmerudi kwenye mashindano yenu ama mmecheza na timu dhaifu?
Sisi yote kwa yote, unajua sisi Simba tuna Mungu na huwa tunamtanguliza Mungu mbele. Tumemwomba Mungu wetu, ametika dua letu. Unajua unapocheza na mashindano ya kimataifa tofauti na hapa ndani. Hapa mashindano ya ndani maiviza na kuaga mengi sana. Leo tumecheza pale, hamna hata maiviza, tumeenjoy, tumefurahi, tumecheza mpira mkubwa mkubwa mno. Tumemiliki katika kalkuleta yangu nimepiga hesabu, nimeona game la leo tumepiga pasi milioni 3 kaka. Yaani nimeenjoy tu.
Lakini wanasema katika ushindi wenu wa leo dua bwana la walioenda kwa mama limehusika.
Walioenda Sasa mpira kaka unakimbilia kwa mama.
kwa mama limehusika.
Mpira ukimbilia kwa mama, mpira una taratibu zake, una njia zao. Wale wanajua kwa timu yao haina uwezo mchezaji mmoja baada ya mwingine kumfananisha na mchezaji wa Simba Sports. Kwanza wao wenyewe mpaka sasa hivi watakuwa wanarudia tu game kuangalia, jamani hawa kweli ndio Simba. Kesho wataanza tena kulalamika tena. Tena kesho nafikiri ndio maandamano wataanza kwenda kwa mama, piga ua. Mama mwenyewe sisi ana enjoy kwa alikokwenda safari yake, anawaambia watu hii ndio timu yangu ya Tanzania, anajivunia naye mama. Mama tumemtendea haki. Alikuwa amekaa kwenye runinga anaangalia hii ndio Simba Tanzania anacheza na timu ya Ivory Coast. Kwa hiyo ameenjoy na amefurahi. Sasa hawa mama ana kipi cha kujivunia mama? Cha maandamano? Mama na maandamano wapi? Mama anasema kazi iendelee. Ndio hii hapa kaka tuliofanya hapa Lupaso kaka.
Hizi Tanzania imependeza sana kwenye jezi.
Yes, unaona kama kawaida tumependeza Visit Tanzania, sisi ndio tunawakilisha Tanzania kiaki, hatuna masiala hata kidogo. Wale Visit Tanzania si masaa 48 tu tayari rafiki yangu. Sisi tunatendea haki Tanzania yetu, tunaipenda Tanzania yetu, tunaipenda nchi yetu. Sisi tushatoka kwenye zile historia cha Kubanga, Apollo na Bushiri. Tuko katika zama za Masudi Kipanya kakaangu.
Lakini wanasema mama ni Yanga bwana, Yanga mama ni mwananchi. Kwa hiyo atawasikiliza kile ambacho wanachokitaka.
Hilo hatujui, tunajua mama ni rais wetu wa Tanzania, mama mchapakazi na kazi yake tunaiona, na sisi mama tunamtendea haki. Na mama huwa anapendeza sana sana akipiga ile chekundu kile kichwani kakangu. Tuna enjoy. Tofauti hata kifaa kile cha njano.
Mmerudi sasa, tuone spidi hii ni kwenye ligi pia itakuwa hivi hivi na kuweza kuwashusha ambao mpaka sasa wanaendelea kuongoza ligi.
Inategemea ujogo mara vivo, Wazalamu wanasema gogo mara vivo kucheza kivivo. Sisi ya mashindano ya kimataifa tunacheza kwa mashindano ya kimataifa jinsi yanavyotakiwa. Unajua tumecheza na watu ambao wana mechi karibu sijui 70 sijui laki hajafungwa. Leo wamefungwa mpaka sasa hivi, yani hawaamini kama kweli yale waliokuwa wanaambiwa, kwamba jamani hapo Lupaso atoki mtu akachukulia masiara. Wanabahati sana leo. Tumekosa goli kama 7. Tungepiga na hizi tatu si goli 10. Timu kama leo unaifunga goli 10 pana nini kaka? Tumecheza mpira, kila mwana Simba leo ameenjoy, amefurahi. Kama mimi wiki nzima siendi kazini kakangu, na enjoy tu. Na enjoy, sina pressure na yote.
Wanasema ile ni Dar City ya Ivory Coast.
Nini?
Wanasema hii ni Dar City ya Ivory Coast.
Dar City wanacheza ligi gani na wao wanacheza ligi gani? Mshamba kwa vile elewi kaka, sisi hatulishi matango poli. Matango poli watalishana wao wao, wazee wa kupanda matembele, sisi wazee wa kupanda aeroplane kaka.
Leo Chama hajakuwepo, Morrison hajakuwepo, Dilunga hajakuwepo. Unahisi kama hawa wangekuwepo kwenye kikosi chao cha Simba, wale Simba leo ingeweza kushinda magoli mangapi?
Nafikiri majuzi nilikuambieni mchezaji yote aliyosajiliwa Simba anatakiwa yani ajijue kwamba yeye amemvaa yule mnyama Simba ndani ya mwili wake. Na ndio maana shabiki wote wa Simba yani hapa Angalia wao wenyewe wanakuwa kama ule mnyama Simba, hawatishiki, hawateteleki, wako kamili gado. Huyo ndo Simba kaka, yoyote akipangwa, hata wewe mwenyewe ungesajiliwa Simba ungepiga tu mpira mkubwa kakaangu.
Lakini Haji Manara anasema hana wajua kuliko mnavyojijua.
Na ndio maana anataka akimbilie kwa mama, anatujua sisi ndo watu wa kunyoa makwapa na kunyanyua kombe. Anatujua sisi ni wazee wa kubeba makombe, hatuna hatushatoka zama za kudanganyana. Yes, alituambia sisi pointi zetu tatu ziko FIFA, Simba Sports zimerudi pointi tatu. Mambo ya kulishana matango pori apelekee huko alikokwenda kaka. Sisi mdomo mdomo hatutaki, tunataka vitendo. Hiyo ndo Simba kaka blaza.
Sema basi milioni Fiston Mayele kama angekuwepo Simba leo angefunga hata goli tatu.
Ana nafasi Simba timu moja kubwa sana barani Afrika na Ulaya. Ivory Coast leo nafikiri wale wa Ufaransa wengi, unajua koloni la Wafaransa. Wafaransa wengi walikuwa wanaangalia wale PSG, sijui Marseille, nani. Tutakosa baadhi ya wachezaji wa Simba Sports wataelekea Ufaransa, uhakika nao.
Waambie neno moja mashabiki wako.
Tuendelee kumpenda Mungu wetu, tuendelee kumpenda Mungu wetu. Mungu ndio kila kitu. Inshallah tutafika mbali wana Simba.
Lingine mtangazaji.
Asante.
Lingine mtangazaji. Lile goli la Sakho lile tunampa wasanii wote wakubwa wa kike wote achukue.
Tuko na Mwakitalimba. Naona kama mmerudi kwenye mashindano yenu vile.
Yani mnyama ndio amerudi mawindoni. Unajua mpira wa kibongo tunacheza na wahuni. Sasa hawa wahuni, labda niseme huu mpira wa kibongo tunacheza na wahuni. Sawa. Simba leo alikuwa anacheza na majiant wenzie, tumecheza mpira, tumekutana na watu wanaojua mpira, na ndio maana watu wameuona mpira hauna makando kando. Huo ndio mpira halisi wa Simba.
Baada ya kusuasua kwenye ligi na sasa baada ya mashindano hii kuchukua alama tatu kuongoza kwenye kundi lenu, mnarejea kwenye ligi. Tuone spirit hii na magoli yataongezeka kwenye ligi.
Yaani msiofu, kikubwa ni pointi tatu. Tumfunge mtu goli moja, tumpige mtu kifurushi, tunachohitaji pointi tatu. Yaani sasa hivi atakayekuja kwa Mkapa, ili tunawaambia tena waje sana na mataulo. Sisi mataulo haya tutayabeba. Waje sana na mataulo, sisi tunayabeba mataulo, tutayavaa. Mataulo haya hayana shida kwetu, sisi tunayabeba tu, tunayo. Kwa hiyo
Unalizungumziaje goli la Pape Sakho ambalo amewainua wana Simba kipindi cha kwanza kabisa dakika za mwanzoni?
bwana Papa Osman Sakho amepiga goli bora, lakini goli bora zaidi ni mtoto Peter Banda, ametuonyesha mpira wa Afcon.
Ule na mpira
Ule ndio mpira wa Afcon.
kukosekana kwa Peter Banda kwenye timu yenu ilisababisha kuyumba yumba.
Hapana, Peter Banda, namuomba mwalimu aendelee kumpa nafasi Peter Banda. Naomba mwalimu aendelee kumpa Peter Banda nafasi. Tutawaona tu. Niwaombe wana Simba, tulieni. Hii ndio Simba, tutafanya kazi nzuri. Wana Simba tuendelee kuisapoti timu, tuwe tunakuja kwenye mechi.
Leo mlionekana wengi sana uwanjani. Hivi amechagiza nje kuondoka na alama tatu katika mchezo wa leo.
Uzuri wa mechi za kimataifa, Simba huwa hatunaga masiala kuja uwanjani. Ndio tunaongoza Afrika kujaza uwanja.
Nimewasikia wapinzani wenu wamesema kwamba wao wana watu, lakini nimewashuhudia leo Simba mmejaza kwa Mkapa kinoma. Na je, watu aina gani waliokuwa nao?
Hatujaanza leo kujaza uwanja. Hatujaanza leo kujaza uwanja. Ndio maana Kafu ametupa watu 35,000 kutokana na sisi kujaza uwanja. Kuna wengine hawana nafasi ya kujaza uwanja.
Na kuko mnashindwa, wanasema mmejaza uwanja sababu kiingilio ni kidogo cha 3,000.
Basi tunaomba hivi, mechi ijayo watuwekee kiingilio 30,000 waone Simba ina pesa bwana.
Mwaka huu mmewaka.
Simba ina pesa.
Mwaka huu mmewaka.
Na
Simba mwaka huu mmewaka.
sisi tunawaka kila mwaka. Mwanaume sasa hivi ndio anakwenda kuchukua ubingwa tena mara 5 mfululizo. Hamtaki shauri yenu. Tunasemaje? Yule aliyekaa juu pale, yule amekaa pale juu ni sawa sana kondakta aliyekaa kwenye siti ya dereva. Dereva anachukua siti muda sio mrefu. Simba sasa hivi yuko mawindoni, tutamkamata mmoja baada ya mwingine. Ndio mpira wetu.
Asante.